Ile ni contempt of court. Kwa hiyo huwa inatakiwa kuwe na proceedings, sisi yaandaliwe mashtaka, baadaye ushahidi uletwe na mshtakiwa aweze kujitetea. Mheshimiwa, ni kweli kifungu hiki kinahusu summary proceedings, lakini with due respect kwa kaka yangu, kifungu hiki kinakuwa au mashtaka chini ya kifungu hiki yanakuwa yanaanzishwa, ndio maana inaitwa summary proceedings, yanaanzishwa na mahakama, kwa maana ya mahakama kuona kuna contempt ya mahakama, yaani kuna contempt, kuna yani mahakama imedharauliwa, ndio mahakama ina kama alivyo cite ile shauri, ni mahakama pale inapoona kwamba imedharauliwa, yaani hawezi kutoka polisi kule akasema napeleleza hii kesi mahakama imedharauliwa. Ndio maana inaitwa summary proceedings. Kwa hiyo mheshimiwa, the gist ya kifungu hiki ni mahususi kwa mahakama inapo control proceedings zake, na ndio busara ya bunge ikaipa mamlaka mahakama hii. Ukiona mtu analeta dharau dharau, anaidharau mahakama, mshughulikie chini ya kifungu hiki. Katuga hawezi kuwa mahakama aseme wewe umecontempt mahakama. Ndio maana mheshimiwa, maombi yetu yalikuwa simple tu. Mheshimiwa, rungu lako liko chini ya kifungu cha 114. Hatuwezi kuiamulia mahakama yako kwa sababu disrespect ni mahakama ndio inaangalia hii ni disrespect au sio. Sisi tukasema mheshimiwa, sisi tunavyoona mahakama tukiacha iende hivi, mheshimiwa kaka hapo anashindwa kuita kesi, anasubiri kwanza hayo maneno hayo ambayo mimi sipendi kurudia, hayo maneno inakuwa sio sawa. Mheshimiwa, swala la kwamba proceedings zinaanza pale kesi inapokuwa imeitwa sio sawa. Ukisoma hichi kifungu kinazungumza, hata ukipiga kelele nje ukaleta disrespect ya mahakama, sio kwamba kesi imeitwa, bado inakuwa mahakama inaweza ikatoa, mtu kapiga honi huko, mahakama bado inaweza ikatumia kifungu hiki. Ndio maana sisi tulialika mahakama hii, hebu tuangalie mheshimiwa, kwenye hili maombi yetu, mheshimiwa, hiki ni sawa? Sisi kama maafisa mahakama kiukweli tunaona wivu na kuiheshimu mahakama. Ndio maana tukaiomba mheshimiwa, mahakama yako hivi vifungu vipo mheshimiwa, tukakuachia wewe uamue. Tukasema uitolee mwongozo, uitolee maamuzi. Ndio maana tukasema hayo. Hatukuwa tunamaanisha tumeleta application ya summary proceedings, ila tulikuwa tunaialika mahakama kwenye vifungu ambavyo vimetoa makatazo ya hiki kilichotokea, ndio tukatumia kifungu hiki. Mheshimiwa, kuhusu ahirisho. Kwa hiyo mheshimiwa, kwenye hoja hiyo mheshimiwa, tunaona wenzetu pia wanasema hakuna sehemu yoyote ambayo kulikuwa na disrespect kwa mahakama, lakini sisi tuliona koti imepigwa, mahakama imeanza. Kote tukisimama kaeni, mahakama imeanza. Tukamshuhudia karani hajaita kesi kwa sababu mheshimiwa hajaagiza kesi iitwe kwa sababu kulikuwa kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo hicho sisi tunaona ni disrespect kwa mahakama. Lakini kingine, swala la kwamba eti mshtakiwa ameingia wakati mahakama inaingia akakosa nafasi ya kusalimiana, naona imekuja tu by the way. Kwa bahati mbaya hawajatuambia ni kifungu gani ambacho kinaelekeza kwamba mshtakiwa awepo kwanza. Mheshimiwa, hapa mahakamani tunaweza kuwa na kesi hata zaidi ya moja, hata hapo hujanyanyuka tunaweza tukaleta nyingine. Kwa hiyo yule akiingia naye Tusubiri asalimie. Inakuwa haiko hivyo, hakuna hicho kitu. Mheshimiwa anaweza kaingia na ukaagiza mshtakiwa yuko wapi aletwe. Kwa hiyo hii sio justification kabisa ya kudisrespect mahakama. Na mahakama si ukumbi wa siasa. Mheshimiwa, siingii sana huko kwa sababu italeta kitu kipya.
Mheshimiwa, naomba Mheshimiwa, we object, we pray that you strike out that particular reference.
Mheshimiwa, ndio maana nikasema hiyo siingii, nikaitoa.
Which is specific?
Hicho nimekitoa kabla hata hajasimama kaka. Hicho nimekitoa.
Endelea.
Yaani kilikuja na mimi by the way kama walivyoniambia nimeleta.
By the way, hairuhusiwi.
Sawa mheshimiwa, nashukuru kwa maelekezo.
By the way, haziruhusiwi.
Mheshimiwa, nashukuru kwa maelekezo. Nashukuru. Naomba nikiondoe niombe radhi kwenye hilo. Na mheshimiwa, kwa maana hiyo mheshimiwa, bado tunaona mahakama ni lazima iheshimiwe na wote tunaofika mahakamani tuiheshimu mahakama kwa wote. Kwa hiyo tunaomba mahakama iendelee kulitolea maamuzi kwa kuangalia hayo. Mheshimiwa, tukija kwenye swala la adjournment, ni kweli mheshimiwa ulituambia tuje tuelezee ni wapi upelelezi umefikia, na ndio oda ambayo ilitoka mahakamani. Mheshimiwa, oda ile haikutuambia tuje tuseme nini kuhusiana na upelelezi, yaani tuje tuseme upelelezi umekamilika kama wenzetu wanavyotaka. Oda ile ilikuwa tuje tuambie mahakama upelelezi ulipofikia. Mheshimiwa, haujaagiza kwamba tarehe inayokuja upelelezi huo umekamilika. Kama oda ya mahakama iko hivyo mheshimiwa, unless kama wenzetu wana oda nyingine. Hakukuwa na oda ya kwamba tarehe inayokuja msipokamilisha upelelezi ni tarehe ya mwisho, basi sijui mahakama itatoa maamuzi. Haikuwa hivyo, ila ulichoagiza tuje tuseme upelelezi umefikia wapi. Mheshimiwa, kwa kauli tu ya unyenyekevu, mheshimiwa, nimewaambia ndugu zetu, upelelezi wenzetu walipoona wameukamilisha, wakaleta jalada kwa mkurugenzi. Wakati wa kusomwa ikagundulika kuna vitu ambavyo wamevikusanya kwenye upelelezi vinahitaji further investigation. Mheshimiwa, kifungu cha 246, 45, 246 vinaeleza kabla DPP hajaamua kufaili kesi mahakama kuu kwa kesi inayosikilizwa na mahakama kuu, anaita jalada likiwa kwenye vijalada vitatu, mpelelezi anaandaa, anavileta, vinasomwa. Kama ataona inajitosheleza anafaili kesi, au inahitaji further investigation. Ndio hivyo vifungu vinampa hayo mamlaka mheshimiwa. Sasa leo tumeiambia mahakama hatua tuliyofikia kwamba ingekuwa kama ofisi ya mashtaka imejiridhisha kwamba kilicholetwa na wenzetu wa upelelezi kimekamilika, leo tungekuwa tunasema tushafaili kesi. Lakini sasa kuna further investigation ndogo ambayo for the public interest hiyo hiyo ambayo wenzetu wanaisema kwa maslahi ya umma, tukamilishe upelelezi tuamue. Na hata akikamilishwa bado DPP anaamua either ni kesi iko sawa kwenda mahakama kuu au maamuzi otherwise. Ndio vifungu vya 246 vinaeleza. Mheshimiwa, wenzetu wamesaiti sheria mbalimbali kesi. Kwanza nasema kesi ya Gracewell ambayo kaka yangu Kibatala ameisema, hii Deus Gracewell save. Mheshimiwa, hii kesi ndio sawa sawa ambayo upande wa jamhuri umetimiza kwamba kesi inaelekeza oda za mahakama zifuatwe. Mheshimiwa, kwa bahati mbaya sikusikia wenzetu hata wakiambia mahakama hebu tusemee oda ya mwisho. Oda ya mwisho mheshimiwa ilikuwa sisi leo tuje tueleze upelelezi umefikia wapi, sio tu maneno. Sasa mheshimiwa, tumeleta upelelezi, tumeleta jalada, tumeeleza Kilichotokea kinachotaka tueleze nacho kitu gani cha kwenda kupeleleza, mheshimiwa, sio nani ya sheria hiyo. Ukishaeleza kwamba tunaenda kupeleleza hiki na hiki, ize kuingilia upelelezi. Labda wenzetu ndio wanataka kujua mnapeleleza kinini. Yaani swala la kwamba eti wanapeleleza nini ni swala la yule ambaye analeta, ambao ni jamhuri, ndio anatakiwa wamalize upelelezi wao waanze kuchukua ushahidi.
Kuhusu adjournment, itaongelewa na mawakili watatu. Ataanza Kibatala, atakuja Dr. Inshallah pamoja atamalizia Hekima Mwasipu.
Mheshimiwa, hamna sheria inayolazimisha useme mahakamani napeleleza hiki na hiki na hiki na kile. Kwa hiyo hayo ndo ambayo tunasema. Mheshimiwa, wenzetu wamerejea kwanza mwongozo wa DPP. Ule mwongozo, Mheshimiwa, mwongozo namba 1 wa mwaka 2022 kama niko nao sahihi. Bahati mbaya kakaangu Kibatala kwenda moja kwa moja kuelezea mwongozo, yaani aya ya ngapi ya mwongozo huu unavyosema. Lakini mheshimiwa, narejea kwenye huu mwongozo ambao ametaja. Huu mwongozo umetengenezwa chini ya kifungu cha 18 cha sheria ya mwenendo wa mashauri, cha sheria ya National Prosecution Service Act, Kiswahili chake vizuri, sheria ya ofisi ya mashtaka na huduma za mashtaka, sheria ya ofisi ya mashtaka na huduma za mashtaka. Hiyo sura ya 430. Mheshimiwa, katika mwongozo huu aya ya 7 Romani ya 3 inasema kwa yale makosa yanayo, anaagiza kweli, hakikisheni mnakamilisha upelelezi kabla mjapeleka kesi mahakamani. Lakini kwenye huo huo mwongozo anasema aya ya 7 anasema mwongozo wa DPP, kwa makosa yanayosikilizwa na mahakama kuu hakikisheni upelelezi unakamilika ndani ya siku 90. Umesisitiza kabisa. Kama kuna complication, aya ya 7 nani Roman 4 inasema utaomba ongezeko la muda kwa DPP. Umekuwa umerejewa kweli, ndio mwongozo wa prosecution jinsi inavyofanya kazi, ingawa ni mwongozo wa ndani, lakini umeelekeza hayo. Kama swala la kufuata mwongozo huu, unaona mheshimiwa, bado kwenye kesi hii tuko ndani ya muda wa mwongozo huu, kama kufuata mwongozo huu. Ingawa sisi tulikuwa tunajitahidi ku speed up investigation, not necessarily ifike hizo siku 90. Lakini nimeusemea kwa sababu umeletwa. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, wenzetu wamerejea kesi ya Abdalla Kondo. Naona hii kama imekuja bahati mbaya, with due respect kwa dokta, lakini naona kama imekuja bahati mbaya. Hii ni distinguishable kabisa, yani haifanani na mazingira ya kesi. Hii kesi ilikuwa ni inahusu incest. Kifungu cha mia, I mean unnatural offense, sorry, so not incest. Unnatural offense. Kifungu cha 154. Na hii kesi ilikuwa inazungumzia mamlaka ya kuifungisha prosecution ushahidi. Ndio kitu pekee kilichokuwa kinaongelewa kuanzia ukurasa wa 11. Kwa bahati mbaya tu dokta alituchukua tu kwamba akaiambia mahakama kuanzia ukurasa wa 11 soma mpaka wa 14. Sisi tumefuata hayo. Hakutuambia exactly. Hakutuambia tusome kimesemwa nini humu ambacho kina relate na mazingira yetu kwamba upelelezi haujakamilika ndani ya siku 50. Hakutuambia kwenye hii kesi imesema. Ndio tunasema ni distinguish. Hii ilikuwa inazungumzia further adjournments kwenye kesi ambayo mahakama ina mamlaka ya kuisikiliza. Mheshimiwa, kuna kamsemo hakana nia ya kuleta disrespect kwa mtu yote, lakini kapo kinajulikana kisheria kwamba mahakama sio mama yako.
Kwa hiyo unapoiomba mahakama kitu fulani, ni lazima uipeleke mahakama aidha kwenye sheria au kwenye maamuzi, yaani uifidi mahakama na misimamo ya kisheria au maamuzi ya mahakama juu ambayo yanambind mheshimiwa. Ndio maana nasema wenye wataalamu wa sheria kabla hata mimi sijazaliwa wakaleta mahakama sio mama yao. Kwenye kesi hii hakuna sehemu tumeonyeshwa sasa inatumikaje, ndio maana tunaita ni msingi. Mheshimiwa, bahati mbaya sana nimesikia kauli mbili kwenye kupinga kwamba tusiahirishe. Wengine wanasema tuendelee na hearing. Nikaona kama wamechanganya hizi kesi mbili. Wengine wanasema tuendelee na usikilizwaji kama nimewasikia vizuri, lakini baadaye akaclarify Mtobesya anasema tuendelee na komito, kwamba tusiahirishe leo, tuendelee na komito au tuendelee na usikilizwaji. Mheshimiwa, usikilizwaji ni urahisi tu kwamba mahakama hii sio kesi yake. Sasa si usikilizwaji gani walikuwa wanazungumzia. Hii naona ilikuja bahati mbaya, ikawa tu misplaced hapa. Tuisamee, tuiache ipite, kwa sababu tunajua mahakama hii haiwezi kusikiliza. Lakini swala la kusema tuendelee tena na komito, najua kakaangu naye pia hapa ame misplace point. Huwezi kuendelea na komito kwa mujibu wa kifungu cha 246 bila kwanza mkurugenzi kufaili information mahakama kuu, alafu mahakama kuu ndio ishushe hapa kwa ajili ya komito mpaka isajiliwe mahakama kuu. Sasa sijui kakaangu alimaanisha leo tusome komito kutoka wapi, lakini najua alikuwa anajua. Najua alikuwa anajua. Mheshimiwa, swala la kwamba tumeingia kwenye 18 kwangu naamini ilikuwa ni by the way tu ya kakaangu dokta, hii siwezi kujibia na mimi naiacha by the way. Mheshimiwa, nimeona kuna hoja pia jaji mkuu alisema kamilisha upelelezi kwanza alafu kamata. Kama ambavyo mahakama imepata ukakasi, is it precedent? Hayo maneno ya jaji mkuu kwanza hata hatukuambiwa kayasemea wapi. Yaani source, ile acknowledgement ya source hajatuambia, kasema kwenye redio, kamwambia yeye, kampigia simu, sio kafanya nini, hatukuambiwa kabisa. Haya basi kayasema kwenye ITV, si wapi whatever, kayasema. Mheshimiwa, maneno ya jaji mkuu hayawezi kusupersede vifungu vya sheria vilivyotungwa na Bunge. Mheshimiwa, kifungu cha 131 capital cha CPR kimeondoa serious offense kwenye issue ya kukamilisha upelelezi kwanza ndio ushtaki. Kifungu cha 131 capital sub 1 hapo mheshimiwa, ukikisoma kimeondoa. Si bahati mbaya kakangu hakukipitia, lakini najua amekipitia, sema alipitiwa kukirifaa. Mheshimiwa, swala la hata kama jaji kasema hayo maneno hayawezi kuwa zaidi ya sheria iliyotungwa na Bunge. Yaani sheria iliyotungwa na Bunge kwa busara zao wamesema hapa kwa tafsiri rahisi kwamba bila kuathiri vifungu vingine vya sheria hii au sheria nyingine iliyoandikwa, si ndio? Samahani mheshimiwa, naomba nitoe ile si ndio, kwamba hakuna mashtaka yatakayofunguliwa Bila kukamilisha upelelezi unless, yani labda tu au except ni isipokuwa yale mashtaka makubwa serious offenses ambayo yanasikilizwa na mahakama kuu. Ndio kifungu hiki kimesema. Sasa CJ kweli anaweza akasema hivyo eti ndio tukasema CJ kasema eti kifungu tuachane nacho? Mheshimiwa, kwanza hata hatujajua kasema wapi. Na kama tulivyosema maelezo, hii kauli ya CJ haiwezi ikasupersede, haiwezi ikawa kubwa kuliko vifungu vya sheria. Naona hapa kakaangu pia kidogo alienda tofauti. Wenyewe wanasema kuchochora, naitoa hiyo kuchochora mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa, kuhusu adjournment ya kifungu cha 248 kwamba inahitajika reasonable cause, bado mheshimiwa, sisi tunaiomba mahakama yako kwa hichi tulichokieleza, bado tunaona kuna reasonable cause ya kuahirisha ili mahakama iwe kwenye position sasa ya kuweza kusikiliza na kuamua shauri kwa maana ya mahakama kuu, baada ya kuwa tumefanya committal vizuri kwa mujibu wa procedure na vifungu vya sheria mheshimiwa. Kwa hiyo bado sisi kwetu tunaona sababu hiyo ya kurudisha kukamilishwa upelelezi kwa mpelelezi sehemu hizo chache zilizobakia bado ni sababu ambayo reasonable cause. Bahati mbaya kifungu cha 248 hakijaeleza hizo reasonable cause ni zipi. Yaani sio tu eti kwa sababu inakataliwa na wenzetu basi isiwe reasonable cause. Sasa ni discretionary ya mahakama. Mheshimiwa, kuhusu kesi ya Diman Crispin, hii mheshimiwa imeletwa kama nimeielewa, imeletwa kwa baadaye, yaani kwamba mahakama yako kama ukiwaelekeza hivi wasipofanya basi baadaye unaweza kudismiss. Yaani haiko kwenye ombi hili kama nimemuelewa kwamba mahakama yako sasa itoe maelekezo kwa upande wa jamhuri, wasipofanya basi mahakama iweze kudismiss. Kwa hiyo sasa sisi tunaiona hii kesi matumizi imeletwa premature, yaani kwa sababu imesema kwanza toa oda, usipotekeleza basi ndio utumie hii kesi. Sasa tunashindwa hapa kuijibia na hatuwezi kuijibiwa kwa sababu ataileta wakati huo kama hilo litatokea. Inawezekana oda yako ikawa ikatekelezwa ambao wanaiomba ikatoka ikatekelezwa kabla ya matumizi ya hii kesi alio, kwa sababu hakukuwa na ombi la dismissal. Yaani hapa sisi tulichoelewa maombi mawili, kwanza isiahirishwe ili tuendelee na hearing na isiahirishwe ili tuendelee na committal. Hakuna ombi la dismiss. Kwa hiyo kesi hii haiwezi kutumika kwa wakati huu hii ya kudismiss. Ndio maana tunasema bado imeletwa mapema kabla ya ombi lao la dismiss. Yaani kwa maneno mengine kesi hii haisapoti maombi yao ya kulazimisha committal au kusikilizwa kwa kesi hii, haiungi mkono. Hii inazungumzia mamlaka ya mahakama kudismiss mashtaka. Sasa imekuja mapema sana, nikijikita huku nitakuwa napoteza muda wa mahakama na kamuda kangu kadogo. Kaka yangu Mzee Mgwai katurejesha kwenye miongozo ya AG ya ile ya zamani. Huu mwongozo ni maelekezo ya mastate attorney kwa ujumla, yani kwa ujumla.
Na wanaelekezwa katika kufanya majukumu yao waangalie vitu muhimu kama ambavyo vinatolewa kwenye maelekezo anayotoa DPP, kama hiyo mwongozo wa DPP namba 1 22 kuhusu upelelezi, na kuangalia vile vitu vya msingi vilivyoandikwa kwenye sura ya amini kwenye kifungu cha 8 cha NPSA na kwenye article 59 capital B ya Constitution. Kitu ambacho kwa haya yanayoendelea ndio vitu ambavyo sisi masekretari kama ndo tumetuhumiwa kupitia hii, bado tunaona ndo tunachokifanyia kazi, hatujatoka nje kwenye hiyo misingi ambayo kaka yangu Mgwai ameleta, hatujatoka mheshimiwa. Kwa hiyo bado mheshimiwa, tunaona kwamba kwa maelezo hayo mahakama yako tukufu kwa discretion iliyokuwa nayo inaweza kufuata ombi letu na kuahirisha shauri hili, kuwapa nafasi wapelelezi wamalizie hayo maelekezo.